Wiki za kutosha nyuma tulikuwa tuna mfululizo wetu wa somo letu ambalo leo nitaenda kulihitimisha. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukachukua sasa Biblia yako na daftari lako tayari tuingie kwenye somo letu, alafu baada ya hapo mwishoni kule tutakuwa tuna maombi ya pamoja. Haleluya. Wangapi leo wamefunga? Uko kwenye mfungo leo? Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki na ukombozi wako umetimia. Haleluya. Ukombozi umefanya nini? Umetimia. Kwa wale waliokuwepo hapa wakati tunafanya maombi ya mtu mmoja mmoja, mapepo anasema unaona umetuleta huku ili ufanye ukombozi. Naona sasa ukombozi wako umekuja. Aha, hata kuzimu inajua kuna watu wa Mungu lazima waachiliwe. Haleluya. Kwa haijalishi jambo lako ni gumu kiasi gani kwa sura ya kibinadamu, kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Kwa Mungu linawezekana. Na utanielewa tu kwamba linawezekana, sio muda mrefu. Haleluya. Na utanielewa tu ya kwamba hilo gumu lilonalo katika uwepo wa Bwana ni jepesi. Amen. Amen. Kuna namna fulani hivi, kuna hali fulani hivi ya ugumu ambayo inaenda kuondoka. Halafu utaanza kuviangalia vitu kwa mtazamo wa tofauti. Haleluya. Amen. Tumekuwa tuna somo letu la vita vya rohoni. Haleluya. Na tuliangalia ni namna gani muamini anatakiwa aelewe ya kwamba ipo vita ya rohoni. Na muamini lazima aelewe ya kwamba tupo katika ulimwengu wa vita, lakini tupo katika upande wa ushindi. Haleluya. Sasa tukaangalia ushindi wetu unakuja kwa namna gani. Tukaanza kuangalia vitu vingi sana. Tukaangalia namna ambayo mazingira ya vita yanapiganiwa, vile ambavyo tuna enenda katika hiyo vita, nani ambaye anahusika sana katika hiyo vita, ni kwa namna gani tunashinda, tunashinda kwenye kona gani. Tukaona tunashinda kwenye kona ya mazingira. Kuna mazingira ambayo yanaweza yakawa yanaongea kwa sauti kubwa sana na kukufanya kiroho ukawa chini sana. Tukapita sehemu nyingi tu, tukaona nguvu ya maneno, jinsi unavyoweza kujitamkia, jinsi watu wengi walivyokuwa katika vifungo kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao, na jinsi ambavyo hiyo vita tu inakuwa supported na maneno yako. Kwa maneno yako utahukumiwa, aidha kwa uharibifu ama kwa maneno yako utabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo unatamka nini? Sasa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia huu mfululizo wanaelewa ni namna gani maneno yanaweza yakawa ni shida. Haleluya. Maneno yanaweza yakawa ni tatizo. Unakuta mtu anajitamkia pasipo kujua kwamba anaingia kwenye shida. Haleluya. Lakini pia tumeona ni kwa namna gani ambapo ufahamu unaweza ukasababisha mtu akawa na vita kubwa. Vita inakuwa kubwa tu kwa sababu ya ufahamu. Amekosa ufahamu. Kuna vitu havijakaa sawa kiufahamu. Haleluya. Na mitazamo, namna gani mtu anatazama vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa tukaona kwa namna nyingi sana. Haleluya. Mtu anaweza akapata shida kwenye mambo ya kiroho, si kwa sababu hajaokoka, si kwa sababu haji kanisani, lakini akakosa connection, akakosa ule muunganiko. Akajikuta tu ni mtu anatapatapa huku na huku, vita inaendelea. Kwa sababu gani? Amekosa muunganiko. Na tukaona ni umuhimu gani wa kuwa na muunganiko katika ulimwengu wa roho. Kwa ni lazima uviangalie hivi vitu kwamba unahitaji kuwa connected, unahitaji kuwa katika muunganiko. Ni kama vile uko na simu hiyo, kama mnara hausomi ni kopo tu la kufanyia calculation pale. Umepewa 10,000, imetoka shilingi 6,000, inabidi turudishe shilingi ngapi? Unachukua simu unaanza kucalculate. Kwa sababu haina mnara, haina muunganiko. Ni mpaka itakapoanza kusoma ule mnara ndio unaanza kuwa na muunganiko kati ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo wokovu kama hakuna muunganiko wa kimungu ni sawa sawa na simu isiyo na network. Ipo tu lakini uko nayo kwenye pochi. Ipo lakini hamna connection, hamna mawasiliano.
Kwa tukaangalia vitu vingi sana vya namna hiyo. Sasa leo nataka niende nikahitimisha kwenye kona muhimu sana pia ambayo inakusaidia kushinda vita vya kiroho. Haleluya. Kushinda vita vya kiroho. Kuna namna ambapo unaweza ukasaidiwa. Na kona hiyo ni nguvu ya utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Ni namna gani utambulisho wako una nguvu katika ulimwengu wa roho? Haleluya. Watu wengi huwa hawajaelewa namna vile ambavyo ulimwengu wa roho una operate sana kwa kuangalia utambulisho. Na kila utambulisho katika ulimwengu wa roho umebeba nguvu. Haleluya. Umebeba nguvu. Na ndio maana unapoitwa mchungaji, kuna anointing, kuna upako, kuna nguvu ambayo imeambatana kukuwezesha kufanya kazi za kikuhani kama mchungaji. Haleluya. Unapokuwa mwinjilisti, unatambulishwa kwa ile nguvu inayo operate ndani yako. Kwa jina linaendana na nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako. Kwa hiyo ukikosa ule utambulisho, unapoteza na nguvu. Kwa hiyo ili katika ulimwengu wa roho utembee katika ushindi, ni lazima utambulisho wako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mapepo yanaelewa isha utambulisho, yanaelewa kabisa, yanajua kabisa kwamba huyu ni mchungaji, yanajua huyu ni mwinjilisti, yanajua huyu ameokoka aliyesimama, yanajua kabisa huyu ni aliyeokoka aliyeanguka, wanajua kabisa huyu ni aliyeokoka lakini tia maji. Haleluya. Kwa hiyo unapopita mapepo anajua nani tia maji, tia maji, jamani huyu hapa, yanaenda kwa tia maji. Haleluya. Wanajua anapiga kelele lakini haelewi anapiga kelele za nini. Hana ile identity, utambulisho wa kwamba yeye ni nani, kwa sababu wewe ndiye nguvu. Wewe ndiyo nguvu. Namaanisha utambulisho. Wewe ndiyo nguvu. Haleluya. Kwa chochote unachokifanya lazima kiwe kimeshikiliwa na utambulisho wako, kwa sababu ndipo palipo na nguvu yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa twende kwenye maandiko. Nataka ufungue na mimi katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19, tutaanza kusoma ule mstari wa 11. Kama umefika, nataka niende nikasome. Maandiko yanasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Haleluya, haleluya. Sasa tunaona hii habari hii ambapo Paulo alikuwa akifanya kazi na wale mitume wamefanya kazi kubwa, wanawaombea watu, wanapokea uponyaji.
Wanakemea nguvu za giza zinaondoka, vipofu wanaona, viwete wanaanza kutembea, waliokuwa wamepooza wanakaa sawa. Sasa wakajitokeza hawa wana wa Skewa ambao nao kibiblia inaonekana ni watu waliokuwa karibu na huduma, na walikuwa wakiona zile ishara ajabu ambazo zilikuwa zikifanyika na mitume. Kwa sasa walipokuja wakaona kuna mtu amepagawa na pepo, wakataka kumfungua yule mtu katika kifungo, lakini wakaanza kusema, tunakufungua, tunataka tukuweke huru kwa jina la yule Yesu aliyehubiriwa na kina Paulo, aliyefungua watu, yule Yesu ambaye kina Paulo alikuwa akimtumia, na sisi kwa jina la huyo huyo Yesu tunataka wewe ufunguliwe. Mapepo yakauliza, yakasema, Paulo tunamjua kabisa, Paulo tunamjua, Yesu pia naye tunamjua vizuri kabisa, tunamjua utambulisho wake katika kiti cha enzi tunamjua, ni mwana wa Mungu tunamjua. Paulo tunamjua, ni mtumishi wa Bwana tunamjua, identity yake inajulikana, tunamjua. Ninyi ni akina nani? Ninyi ni akina nani? Anajaribu kusema ninyi ni akina nani? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo identity ndio ilikuwa na nguvu, ule utambulisho. Nikiongelea identity naongelea utambulisho. Haleluya, naongelea utambulisho, kwamba hata wewe leo unaenda kumwombea mtu, hata leo wewe unapitia jaribu, lile jaribu basi sio la mwenzio, lile jaribu lako tu lenyewe lile linahitaji utambulisho. Mbingu zinajua, mapepo yanajua ya kwamba wewe ni nani. Hata wewe pia inabidi ujijue ya kwamba wewe ni nani. Haleluya, wewe ni nani? Lazima uelewe huu utambulisho, kwa sababu utambulisho wako ndio unaokupa nguvu katika ulimwengu wa roho. Hata unaposema kwa jina la Yesu, inakusaidia. Ule utambulisho wako ndio unakusaidia, aidha mbinguni usikike ama mapepo ya kukimbie. Ni utambulisho wako. Haleluya. Na hii hauhitaji mtu watatu akwambie, ni kitu kinachoonekana ndani huko, wewe mwenyewe unakiona. Haleluya. Umeokoka ni utambulisho namba moja, ya kwamba mimi nimempa Yesu maisha. Ule utambulisho wa wokovu wako katika ulimwengu wa roho una nguvu, kwamba mimi nimeokoka. Ule utambulisho katika ulimwengu wa roho, mapepo yanaelewa. Yaani kipindi ile umesema nampa Yesu maisha yangu, Bwana Yesu naja mbele zako hivyo mpaka mwisho, tayari jina lako linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mbingu zinakutambua ya kwamba huyu kuanzia sasa ni wa kwetu. Na maandiko yanasema unapookoka Roho Mtakatifu moja kwa moja anakuja ndani yako. Kwa hiyo unawezeshwa, unagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu, unatambuliwa pale sasa na mbingu ya kwamba huyu ameokoka ni wetu, na nguvu zinaanza kuambatana naye. Unawekwa pale. Kipindi unawekwa pale, kuzimu nayo inakutambua ya kwamba tumepoteza mtu mmoja, inafuta jina lake. Ah, kashaondoka bana, kaondoka, kaondoka. Ah, jamani, wanafuta, wanajua kabisa kashafanya nini, kashaondoka. Kwa hiyo wanaelewa ya kwamba tayari huyu ameokoka, ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, na wanaelewa kabisa kwamba huku amefanya nini, ameondoka, hayupo tena. Kwa hiyo yale mapepo ambayo yalikuwa yanakuona wewe ni rafiki, ghafla tena yanaanza kuwa adui na wewe. Haleluya. Sasa baada ya hapo umeshaandikwa jina lako huku kwenye kitabu cha uzima. Kufika pale sasa napo kuna namna ambapo utambulisho wako unakuwepo. Yupo muumini wa kawaida, yupo muumini aliyesimama. Haleluya. Yupo muumini aliyeanguka. Wote wameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Lakini yupo pale aliyeanguka, yupo aliyesimama, yupo aliye moto, yupo aliye baridi, lakini wote wameandikwa pale. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Lazima ujielewe, mimi ni nani? Kwenye level zile utambulisho wangu, hivi nimesimama, nimeanguka, ninasuasua, ni vuguvugu, imebeba nguvu sana katika ulimwengu wa roho, vile ambavyo unajitambua. Haleluya. Sasa nataka ufungue na mimi katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 9, nitaanza kusoma ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Haleluya. Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya. Sasa Isaya anapewa ufunuo wa kitu kipya kabisa ambacho anakiona lakini bado hakijatokea. Hapa anasema kitatokea. Kuna mtu atatokea ambaye huyu atakayetokea hatumjui atakuwa na umbo gani, lakini tuna utambulisho wake na nguvu iliyoambatana na utambulisho wake, kwamba huyu atakuwa ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya. Atatokea. Na ndio maana Yesu anasema wengi walitamani kuziona nyakati hizi, kwa sababu tayari alishatabiriwa na manabii ya kwamba atatokea mtu mmoja ambaye jina lake likitajwa tu mapepo yanaondoka. Atatokea mtu mmoja hivi ambaye atakufa, ataukomboa ulimwengu. Alafu hii dhiki tunayoiona haitakuwepo. Manabii hao wanajaribu kuelezea huyo mtu ni wa aina gani atakayekuja, na wanajaribu kumtambulisha kwamba ni mtu wa namna gani, amebeba nini, ni mfalme wa amani, ni baba wa milele, atakuja. Kwa hiyo walitamani sana ujio wa Yesu Kristo kwamba atakuja. Kwa ule utambulisho umebebwa kwamba kuna mtu fulani hivi atakuja. Yeye mwenyewe huyo mtu ndio nguvu yenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndio nguvu yenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, atakavyotokeza huyo mtu tutaanza kuiona ile nguvu. Atakapotokeza huyo tutaanza kuiona ile nguvu. Sasa fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 2. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza pale. Haleluya. Umefika? Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yupo wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hapo akasema hivi, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi wa faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona Nileteeni habari ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya. Unaona sasa hapa, angalia tukusanye matukio haya. Unaona Yesu anatabiriwa, na baada ya kutabiriwa inaongelewa nguvu iliyopo kwa Yesu kwenye kitabu cha Isaya. Haleluya. Halafu anakuja Yesu anazaliwa. Utambulisho ule uliotambuliwa huko nyuma na manabii unakuja kuanza kuainishwa tena na mamajusi waliokuwa wakiiona nyota. Halafu anasema hivi, tumeiona nyota. Halafu anaanza kuielezea ile nyota kwamba mfalme amezaliwa katika hii Bethlehem ya Uyahudi. Halafu tunaona sasa huyu nani anaitwa ni Herode, anafadhaishwa. Kinachomfadhaisha Herode ni identity, ni utambulisho. Yule mtu aliyetamkwa yule, kuna nguvu ndani yake, hata yeye anajua ya kwamba kuna mtu atakuja, ili ndani yake amebeba nguvu, ule utambulisho wake umebeba nguvu. Aha, anasema sasa, sikilizeni, mkienda huko tafadhali mje mniambie hata mimi niende nikamsujudie. Lakini mbingu zinajua kabisa kwamba huyu sio issue ya kusujudia. Huyu anataka ende akamwangamize yule, kwa sababu yeye ni mfalme maeneo pale pale, halafu anaona kuna mfalme mwingine amezaliwa. Kwa ile identity, ule utambulisho wake ndio unaomponza. Haleluya. Sasa ule utambulisho uliobeba nguvu. Halafu sasa Herode baada ya hapo, ukiendelea kusoma hapo, alipopigwa chenga na wale mamajusi wakapitia njia nyingine, akaamua sasa auwe wote watoto ambao wako kwenye umri ule. Uwe wote. Anayetafutwa sio watoto wote, sio watoto wote wanaotafutwa. Kuna mtu anatambulika amebeba nguvu ya ukombozi wa ulimwengu. Huyo ndio tunayemtafuta. Ndani yake kuna nguvu, tunamtafuta. Sasa baada ya hapo tunaona Yesu akakimbizwa, akaenda Misri, akakaa huko. Baadaye Herode alipokufa akarudishwa, akaendelea kufanya kazi. Sasa baada ya Yesu kuendelea kufanya kazi, anaendelea kufanya kazi, bado amebeba ule utambulisho sasa ndani, amebeba ule utambulisho. Halafu ye mwenyewe anajielewa, anajijua ya kwamba amebeba ule utambulisho, anajijua kuna nguvu ipo ndani yake. Anakuwa, anaendelea kukua, ile kitu bado iko ndani, ile power iko ndani, na anajielewa kabisa. Sio kwamba hajielewi, anajielewa ya kwamba ndani yangu nimebeba nguvu, anaielewa ndani yangu nimebeba nguvu. Haleluya. Sasa baada ya hapo sasa tunaona Yesu mwenyewe anakuja na kuanza kujieleza kwa watu kwamba jamani, mnajua ya kwamba yule aliyetamkwa kwamba atakuja ni mimi. Mafarisayo wanasema umesema? Ambaye yule ndio mimi. Wanasema shida yako wewe, unataka utuingizie habari ambazo si za kweli kwenye hii kitu. Unasemaje? Akasema yule aliyetabiriwa ndio mimi, mimi ndio Masihi. Wakasema sikiliza, tunakupiga mawe. Akasema jamani, nimeponya hapa, nimeponya hapa, kwa kazi ipi mnaonipiga? Akasema kwa kazi ulizoponya sisi hatuna shida na wewe, tunakushukuru. Kwa utambulisho wako tunakuua. Kwa vile ulivyojitambulisha tunakuua, lakini kwa ulioyafanya hayana shida, ila utambulisho, kwa sababu utambulisho umebeba nguvu. Kwa hiyo anapigana na ile nguvu iliyo ndani.
Kwa hiyo adui ana fight juu ya ile identity iliyo ndani. Ikipotea ile, imepoteza na nguvu yote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sasa, ukifungua pale kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Ukifungua kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 17. Ukianza ule mstari wa 16, ukisoma huku juu utaona jinsi alivyofanya mambo makubwa. Halafu ule mstari wa 6 akasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa walitenda hayo siku ya Sabato. Oho, mstari wa 17 akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Haleluya. Hapa unaona kuna kosa moja ambalo Wayahudi wanaliona hapa, kwamba Yesu alikuwa akiulizwa hapo. Ukisoma kuanzia kule juu utaelewa. Anaulizwa Yesu, anasema anafanya ile ishara, miujiza, na mponya. Halafu baada ya hapo wanaanza kupata kosa la Yesu. Akamwambia, sikiliza, cha kwanza tunakuhukumu kwa sababu umefanya yote haya miujiza siku ya Sabato. Alafu anasema lakini hilo sio kosa kubwa. Kosa kubwa ni kujiita kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kitendo cha kujiita wewe ni mwana wa Mungu ndio kosa. Sasa nataka nije tuelezane vizuri. Haleluya. Nataka sasa nije tuelezane vizuri. Wewe hapo ulipo na mimi hapa nilipo, kila mtu amebeba utambulisho. Na ule utambulisho mbingu zinajua, kuzimu inaelewa, anga linaelewa ya kwamba wewe ni nani, hata usipojitambulisha. Kwa sababu utambulisho wako ndio umebeba nguvu yako. Na vile utakavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo, kwa maana ya utambulisho. Na vile utakavyokuwa ndio nguvu yako. Haleluya. Vile utakavyokuwa ndio nguvu yako. Kwa hiyo katika hali iwayo yote, tulikuwa tumejifunza hapa wiki iliyopita kwamba kuna kusoma neno, kuna kutafakari neno, kuna namna unajitafakari wewe ni nani. Vile utakavyojitambua ndani ndio nguvu inavyozaliwa ndani. Vile utakavyojidharau ndani ndivyo nguvu inapotea ndani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, utambulisho wa kwamba wewe ni nani unakupa nguvu. Sio utambulisho wa mtu wa nje kukuambia wewe ni nani. Utambulisho ule wa ndani, ndani yako, vile unavyojiona ndio nguvu yenyewe. Kwa hiyo usipojielewa wewe ni nani, na mapepo nayo yanajua hujielewi wewe ni nani, na hautakuwa na nguvu ya ushindi ndani yako. Nini unatakiwa kukifanya toka siku uliompa Yesu maisha yako? Cha kwanza ulitambulika. Sawa sawa. Cha kwanza ulitambulika, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinajiinua kuua utambulisho wako. Na muda mwingine adui huwa analeta hukumu ndani kuua utambulisho wako. Kwa hiyo usipoyaelewa maandiko utajikuta muda wote ni kama vile hauna nguvu ndani. Na ndio maana unasema kwa jina la Yesu, ni nani anaongea? Lazima uelewe ni nani anaongea, wewe ni nani. Na ndio maana mtu mwingine anasema sisi ni wenye dhambi tu, sisi ni wenye dhambi tu, sisi siwezi kufanya chochote, mimi siwe. Kwa vile utakavyojiona nafsini mwako ndivyo utakavyoshinda ulimwengu wa roho. Kwa ushindi wako katika ulimwengu wa roho ni vile unavyojiona. Kwa kuna muda fulani hivi hautakiwi kuconcentrate sana kwenye mambo mengine. Hebu jitengenezee identity, wewe ni nani. Unapoingia kwenye maombi jijue wewe ni nani. Unaposoma neno jijue wewe ni nani. Hivi ulivyokaa hapo wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Kama haujijui jui, anza kutengeneza identity leo, kwa sababu hivi ambavyo hujijui jijui, mbingu nayo haikujui kujui. Vile ambavyo hujielewi elewi, shetani naye anasema yes, huyu utamtandika, kwa sababu kama hajielewi hamna nguvu. Ile nguvu ipo kwenye kujielewa kwako. Mimi ni nani? Wewe ni nani hapo ulipo? Kuna wale wanasema basi tunasubiria neema ya Bwana. Ni ukweli neema ya Bwana ipo, lakini wewe ni nani? Mimi ni mchungaji hapa nilipo. Mimi ni mchungaji hapa nilipo. Mimi ni kuhani wa Mungu aliye juu.
Yaani unaponiona mimi nimebeba kinywa kilichobeba hatima za watu wengi. Ni chochote nitakachokitamka katika ulimwengu wa roho kinagongwa muhuri. Nikikubariki unabarikiwa. Nikisema unainuka unainuliwa. Nikisema kuanzia leo kuna mambo yakae sawa, yanakaa sawa. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu vile nijionavyo nafsini mwangu ndio utambulisho wangu, ndio nguvu yangu. Na hivyo hivyo ndivyo mapepo yanavyonijua. Na hivyo hivyo kuzimu inajua leo ya kwamba jamaa amesimama hapo anaunguruma. Inaelewa, ndio utambulisho wangu, ndio nguvu yangu. Hata ninavyokuhudumia wewe, siwezi kukuhudumia kama sijajitambua mimi ni nani. Siwezi kukuhudumia wewe kama sijajielewa. Utambulisho lazima utangulie, mengine yanafuata nyuma. Kwa sababu utambulisho ndio unaonipa ujasiri wa kukuhudumia. Kwamba ninakuhudumia nina mamlaka gani? Ninayo mamlaka, kwa maana mimi ni wakili wa siri za ufalme hapa duniani. Aha, kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hutumia vinywa vya manabii wake, hutumia vinywa vya watumishi wake kulithibitisha neno lake na kulithibitisha kusudi lake ndani ya maisha ya watu wake. Kwa hiyo Mungu ili aseme na wewe kwa namna nyingine, anakuja kwa mtumishi wake na anakuambia, anastopisha vinavyotakiwa kustopishwa, anaruhusu vinavyotakiwa viruhusiwe. Kwa ujasiri, kwa kujijua ya kwamba anayeongea ni nani. Hiyo kitu isipokuwepo ndani yako, unakuwa ni mtu fulani ambaye huna mamlaka. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu aliongea kama mtu mwenye mamlaka. Mamlaka yanatokea wapi? Yanatokea kwenye kujijua wewe ni nani. Hapa saa hizi mapepo yakiwa kule, mimi najua nikinyosha hivi, ya. Nikinyosha hivi mapepo yanaelewa kabisa kwamba ule sio mkono, ule ni moto. Na mimi niliyenyosha lazima nijijue ya kwamba sijanyosha mkono, nimenyosha moto. Vile nitakavyouona moto ndivyo nitakavyokuwa, na mapepo kule ndivyo atakavyoona. Utambulisho, watu wengi wanasema sasa, jamani mimi sijui nitatambulishwa lini mimi, haki ya Mungu. Nitatambulishwa lini mimi? Utambulisho unatengenezwa na we mwenyewe. Ni lazima wewe ujijue mimi ni nani. Na hata unapoomba lazima ujijue mimi ni nani. Halafu ujue sauti yako kuzimu inaisikiaje? Inaisikia kama sauti ya mtoto fulani asiyejulikana na baba, ama inasikika sauti ya mtoto wa Mungu. Alafu ujijue wewe ni nani. Na ndio maana Yesu akasema hivi, sikiliza, haya mnaoyaona mkiyaamini mtafanya na mengine makubwa kuliko haya. Mtayaanzia wapi kuyafanya? Ni pale mtakapojijua, mtakapojielewa, mkajua nguvu iliyo ndani yenu, halafu ukasimama ukaanza kusimama mwenyewe. Kuna mtu mwingine anaamka kuomba hata hajijui yeye ni nani. Angalia hata anavyoomba. Anaomba kama mtu fulani anayeenda kubembeleza kitu fulani. Anaenda analalamika lalamika, ni Mungu. Yaani angalia mambo nayopitia Mungu kweli. Yaani Mungu yuko kwenye maombi hapo, kaamka saa 9 kabisa, ndugu yangu wewe lala tu. Kwa vitu vingine usipoteze muda, wewe lala. Mungu ona mapepo haya, ona mapepo haya. Lakini wewe Mungu unajua wewe Mungu unaweza tu. Naweza tu. Mimi nipo hapa, moto wako. Zungusha moto Baba, zungusha, zungusha moto Baba. Na ukuzungusha moto. Piga, piga, piga mapepo nyingi. Toka, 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 toka. Likishuka kitu ndio za Mungu wangu. Ah. Yuko kwenye maombi hapo. Hapa akimaliza anasema hivi, Aza nimetoka kuomba. Hujatoka kuomba, umetoka kuonewa. Hujatoka kuomba, umetoka kufanya nini? Kile unachokitamka, yale mamlaka ndio wewe mwenyewe. Ule uhakika ndio wewe mwenyewe. Unaamka usiku unasema, Baba, katika jina la Yesu. Mbingu zinashangaa, zinanyanyuka hivi. Katika jina lipitalo majina yote, mbingu zinasimama namna hii. Baba, ninatamka. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kila dhiki iliyokamata ndani ya maisha yangu na iamuru ichomoke kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya uharibifu ndani yangu haina mamlaka, toweka kuanzia leo, na leo ndio mwisho. Ninafunga sawa sawa na neno nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Baba, asante kwa rehema na neema. Amen. Mbingu zinakaa hivi, nasema mnasikia kifaa huko kinaongea.
Mnasikia kifaa huko kinafanya nini? Mapepo nayo yanakaa anasema, Mungu wangu, leo tumefanya nini? Tumekwisha. Kwa sababu gani? Anayeongea anayo mamlaka. Hauwezi ukawa na mamlaka kama hujawa na utambulisho ndani ya kwamba wewe ni nani. Lazima, na ndio maana maandiko yanatutambulisha, anasema kwa maana ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu, mlioitwa mtoke gizani mje katika nuru ya ajabu. Lazima ujielewe. Situation zisipoteze utambulisho wako, mazingira yasipoteze utambulisho wako, dhiki unayopitia isipoteze utambulisho wako, mateso unayopitia yasipoteze utambulisho wako. Mateso yatakuwepo, utambulisho wako ukinyanyuka, mateso yanalala. Lazima uongee na mazingira, ujijue wewe ni nani. Na ndio maana unaposoma maandiko unaelewa wewe ni nani. Yesu akauambia mtini, kuanzia leo hakutatoka tunda kwako. Ila amemaliza tu na mzizi kule ukakosa mawasiliano na udongo, tawi likakosa mawasiliano na shina, ghafla hapo hapo kaanza kufanya nini? Kunyauka. Halafu anasema hiyo nguvu sasa utaitenda wewe, na naam, mambo makubwa zaidi ya hayo. Halafu hiyo nguvu ipo ndani yako. Halafu linapotokea jambo, ile nguvu ya kukausha mtini ipo ndani yako. Kuna kitu gani kinachokuja mbele yako kisiweze kukauka? Ni lazima ujitambue wewe ni nani. Unajua ushindi unakuja wapi? Unapojitambua wewe ni nani, ndipo tunapoanza kuona mtu anaanza kuongea na mazingira yanayomzunguka. Anaanza kuongea, wewe ni nani? Kwa nini mapepo yakija ni lazima yakutishe kwanza? Kwa sababu utambulisho wako ndio umebeba nguvu yako. Wewe una haraka, lakini traffic anakusamia kasista kadogo tu hivi. Ni kasista tu kananyosha hivi mkono, semitela lile linakuja linasimama pale. Hapa anafanyia hivi. Linatoka baba limejaa misuli na kitambi hivi, lakini linafanya hivi. Kwa sababu gani? Kasichana kadogo ambako kangekuwa ni ka mtu ka kawaida, si unapiga makofi tu. Tata, we unazuia nini? Toka barabarani, kanakimbia, unaondoka na stem tela lako. Lakini anaelewa ya kwamba yani nilivyonyosha hivi mikono sio mimi, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imenyosha hivi. Kwa ananyosha hivi, ananyosha hivi, ananyosha hivi. Alafu anafanya hivi. Kinachomfanya afanye vile ni nguvu ya utambulisho ulio ndani yake. Asingeweza kusimama. Huyo huyo jioni akivua uniform anapita, anavuka, anakimbia barabarani. Akizubaa anagongwa, si ndivyo? Hawezi akasema mimi ni traffic, alafu amevaa tu nani yake nini, wale wamama mnavaa ile amevaa dela lake, alafu eti anapita sasa mimi traffic, anagongwa mchana peupe. Kwa sababu hamna mtu anayemjua. Ila akivaa yale mavazi yanampa utambulisho. Kwa hiyo hata akiwa anavuka hivi mtu anabidi afunge brake. Hata traffic akavuka hivi, huwezi kumwambia wewe traffic fanya haraka. Anaweza kumwambia park hapo tuone kwanza. Una license? Kwa hiyo ile nguvu ya utambulisho, ananyanyuka anasimama hivi. Na hapo naanza kumbembeleza. Kwa sababu gani? Unajua anaweza muda wote akakuandikia kosa lolote. Haleluya. Kuna ndugu yangu mmoja hivi rafiki alifungwa kwa kosa la barabarani. Kwa huyo huyo anaweza akakuandikia kosa ambalo akasema hii hamna faini, hamna chochote, jela miezi 3. Mahakamani simeenda hivi rere, shanga he ndani. Huyo huyo ndio maana unafanya nini? Ameshika, ana mamlaka. Ananyosha hivi mkono. Magari yana stop. Kinachomfanya stopishe ni mamlaka. Kama Mkristo akiwa na mamlaka, ana uwezo wa kustopisha dhoruba inayokuja. Ana uwezo wa kustopisha dhiki inayokuja. Si ya kwake tu, hata ya jirani yake. Kwa mtu mmoja hapa, yuko hapa hapa, alikuwa ametoka tu hapa kwenye ibada siku ya Jumatano.
Anafika kwenye nyumba yake anakuta mtu amepagawa na mapepo. Alipofika pale hapo akaanza kupiga simu. Sasa mimi nimetoka hapa nimezima simu. Piga simu mara ya kwanza haipatikani, mara ya pili amechanganyikiwa, mara ya tatu nimepokea kwa, oh, afadhali baba umepokea. Nini? Huyu hapa ana mapepo. Akamwekesha simu. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo funguka. Amen. Yule mtu akaacha. Baba tayari baba. Hey, baba tayari. Sikiliza. Yule hakutakiwa kunipigia mimi simu. Kashahudhuria hapa muda mrefu tu. Anayo nguvu ndani yake. Ilibidi aseme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji. Na yule mtu angefunguliwa kwa ile nguvu iliyo wapi? Ndani yake. Lakini kwa sababu alikuwa hana kitu kinaitwa utambulisho ndani, kulikuwa hakuna utambulisho ye mwenyewe, kwa sababu utambulisho hamna mtu anayekusomea kwamba wewe umesimama, wewe umeanguka, wewe una ni kitu kinachozaliwa ndani. Unapokuja kanisani mara kwa mara na kulisikia neno, lile neno linatengeneza utambulisho taratibu, linaanza kutengeneza ujasiri ndani taratibu. Hatutajikuta tu unaanza kuongea na mtini, mitini inaanza kunyauka huko unakoenda. Ni kwa sababu ya ile nguvu ya utambulisho. Tamani sana kitu kizaliwe ndani yako. Tamani sana utambulisho ule uzaliwe ndani. Ujijue wewe ni nani, kwa sababu wewe ndio nguvu. Wewe umebeba nguvu. Wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Napoenda kuhitimisha hili somo la vita vya rohoni, unaweza ukawa msomaji maandiko sana, lakini kama ndani yako haujatengeneza ile hali ya utambulisho, unapigwa mchana peupe na maandiko mengi kichwani. Maandiko lazima yatengeneze utambulisho wako ndani. Usome maandiko, alafu yale maandiko yakwambie wewe ni nani ndani. Ulishaona mapepo yanakurupuka hapa, tunakimbia. Kwa nini hatukimbii? Tunajijua sisi ni akina nani. Tunajua Mungu anatutumiaje, kwa viwango vipi, tunajitambua. Yaani ndani huku kuna utambulisho unaoachilia nguvu ya vitu tunavyovifanya huku. Ndivyo ilivyo kwako pia. Lazima leo ujitambue kwamba wewe sio wa kawaida ndani humo. Lazima ujue kwamba kuna nguvu ndani ambayo kupitia hiyo nguvu kuna jambo jipya linaweza likazaliwa. Lazima ile kitu iwe ndani inajitambua. Hivi unajitambua kwamba chochote unachokitamka mbingu zinakifanya? Kwa viwango gani? Kwa vile viwango unavyojitambua ndio nguvu yenyewe. Haleluya. Yaani hapa ni kama jeshini. Kuna wale watu ambao hawanaga chochote humu. Wale ndio wanatumwa kila kitu. Wewe leta kijiko. Leta kijiko wewe, kaleta na mchuzi. Rudi kaleta maharage wewe. Niongezee hapa uji. Wale ndio ambao wanakuwaga hawana kitu chochote. Haleluya. Kuna wengine wana vivi hapa. Ukishakuwa na kimoja tu kivi pap, unaanza kumtuma uji ambaye hana. Wewe ongeza uji, leta hapa. Akija na yake ukuta mwingine na vivi vitatu, ambia wewe uliyemtuma uji, wewe nenda kanilete, kanibrush kiatu hiki. Kwa hiyo ni vurugu tupu. Haleluya. Lakini yupo yule wa juu sasa. Yule wa juu ambaye akipita hivi wote wanajua kuna mtu amefanya nini? Amepita, kwa sababu ya vyeo na mapepo nayo yanaelewa kabisa ni wewe, yajua huyu wa kutumwa uji huyu. Yanaelewa katika ulimwengu wa roho kwamba ni wa kawaida. Haombi hata usiku, hasomi neno, hatafakari neno, anajibizana tu na watu kwenye mitandao huko, akiguswa kidogo analipuka. Huyu katika ulimwengu wa roho mtumwa uji huyu. Vile unavyojitambua. Sasa kwa mfano ukianza sasa ukasema taratibu naanza kuomba, naanza kusoma neno, naanza kusoma neno. Yaani kama leo umeanza kusoma neno, kesho ukasoma neno, kesho kutwa ukaanza kuomba ukasoma neno, unaomba unasoma neno, unaomba unasoma neno, tayari unashangaa hapo umeshagongwa kavita. Unaendelea unadumu, unadumu, litakuja jaribu litakutupia hapo, uone unapopambana, ukipambana vizuri kanaongezeka kavi kingine. Unaendelea hivyo hivyo, unapambanua hili, unapambanua hili, unapambana na hili, kanaongezwa kavi kingine.
Baadaye unatolewa, inagongwa nyota moja. Ikigongwa nyota moja ndio unaondoka sasa kwenye wale wanaosema baba naingia kulala, funika huku malaika 60 huku, weka 30, weka 30 hapo, zungusha moto. Unaondoka kule kwa sababu hayo ni maombi ya watoto wachanga kiroho. Haleluya. Huanzi tena kuomba maombi ya kufunika, baba funika nyumba hii, sijui ifanywe nini. Kwa sababu tayari una ile nini nyota. Unajua ni hapa nipo salama kabisa, sina haja ya kuomba ulinzi, sina haja ya kuomba nini, kwa sababu tayari nalindwa na damu ya Yesu. Unaanza kusema tu, Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako, sante kwa ajili ya siku ya leo, nimeuona ukuu wako na uaminifu wako. Unamtukuza Bwana, afu baada hapo unalala. Sawa sawa. Halafu sasa kuna level unafikia sasa. Ukishafika zile level, jinsi unavyozidi kujitambua uko rank, unaanza kuyaona maisha yako complete ndani yako. Unaona kabisa niko kwenye level gani, tayari unaona ile rank imefanya nini, imeongezeka. Ni unaweza ukayamudu ukayaona maisha yako, ukajua kabisa kwamba hapa hii kitu nishughulikie, kesho linaweza likatokea hili. Unaanza kupangua, unapanga karata mwenyewe. Yani huhitaji msaada wa mtu wa nje, unapanga karata mwenyewe. Unavyozidi kukua sasa, unazidi kujitambua ndani yako, unaanza kuona kama unahitaji kumsaidia mwingine. Tayari unaingia kwenye level za kitumishi, hapo ni renki nyingine hiyo. Ukiingia kwenye ile renki tu, cha kwanza utambulisho wako, utajua kwamba kinywa chako kimebeba hatima ya mtu mwingine wa pili nje. Kwa hiyo ukionana naye unaanza kumwambia katika jina la Yesu ninatamka kubarikiwa kwako. Halafu unakuwa una uhakika wa mambo yatarajiwayo unayoyaongea, bayana ya mambo bado ambayo hayajatokea. Halafu nambariki huyu, nambariki huyu, nambariki huyu. Halafu nasema utaona tu kitakachotokea. Baadaye anakupigia simu, yani pale ulipoongea tu kuna kitu fulani kilitokea. Unasema glory to God, unaendelea. Tayari umeshajijua we uko ndani, umebeba na majibu ya watu wengine. Kwa ule utambulisho wako wewe wa ndani ndio nguvu yako. Ndio nguvu yako. Vile unavyojitambua ndivyo ambavyo ile nguvu inaendelea kutengenezwa. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna matatizo mengi yako kwa watu kutokana na kutokujitambua kwao. Identity yao. Yaani wapo hapo tu, mbingu haiwaelewi elewi, wao wenyewe hawajielewi elewi, kuzimu haiwaelewi elewi, wachawi hawaelewi elewi. Na ndio maana nilikuwa niko interested sana kumhoji yule mchawi yule aliyeokoka. Yule binti yule ambaye tulikuwa tunamhoji. Akaambia ukiona umeota unakimbia usiku, jua umembeba mchawi, unamuwahisha kwenye meeting center. Yaani kabla hawajaingia kwenye ungo, kuna mahali fulani kama Ubungo Terminal wanafanya nini? Kwa wewe usiku ni uba. Sasa akawa ananiambia kwamba anakimbia. Kwa sasa unakuta unakimbizwa kupelekwa sehemu wanapokutania ili wapande ungo waondoke. Kwa hiyo sasa nikawa nauliza, nikauliza kanisa, wangapi walishaota wamekimbizwa? Kwa sababu baba, hiyo acha tu. Hata kabla tujaja kanisani wengine tumetoka kukimbizwa. Haleluya. Sasa nikawa interested kujua hivi ni kila mtu anaweza kuja kumnyaka tu na kumpakia. Nikamwambia ni hata mimi hapa mnaweza mkanichukua tu mkaniambia kimbia. Wakasema hamna, hiyo sio kitu ya kawaida. Hiyo sio kitu ya kawaida. Aambia hiyo sio kitu ya kawaida. Ni mpaka wewe ueleweke eleweki hivi. Usipokuwa ueleweke eleweke alafu hauna rank yoyote, ule mtumwa uji wewe ndio kamata beba kimbia tu. Unaanza sasa, unaota asubuhi unakimbia, ila unasema umeshafika, umetua kwenye transport center, umerudi, ndio sasa Mungu wangu ni moto akimbia. Kusudi lilishatimia. Kama kumrudisha ulishafanya nini? Nikasema ukweli. Akasema baba, mimi nilikuwa mchawi na kuambia kitu cha ukweli. Sasa nikaja kujiuliza, kumbe kuna watu ambao sasa akasema kitu kingine. Akasema wala wanaokula wanaota wanakula vyakula. Kwanza hawa watu ni wanakuaje? Sisi tunakemea tu, lakini hatujui hawa watu. Akasema hawa kule sisi tukienda wakati tunafanya mambo yetu lazima tubebe wapishi. Kwa hiyo sasa mpishi lazima aonje msosi. Kwa hiyo nikauliza, kwa wale wanaotaka wanakula, akasema ni hao ni wapishi. Jamani kanisa, ni nani ameshawahi kuota kwa baba?
Ni leo tu asubuhi nimeota nafanya nini? Sasa huyu mtu atajuaje? Kwa sababu huyu mtu tayari nguvu zake ni ndogo kiasi kwamba mchawi anaweza akaja akamtumia. Sawa sawa? Kwa hiyo ili usitumike lazima uwe na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndani yako, utasoma neno, uta meditation, uta tafakari, utaomba, nguvu za Mungu zitaumbika ndani yako. Wewe ili kujijua kwamba saa hizi huwezi kubebwa, ni lazima uwe una identity ndani, unajitambua ndani ya kwamba mimi nibebwe mimi. Yaani kitendo cha kusema mimi nibebwe tayari ni kujitambua huko. Mbingu zinasema yeye kweli. Kuzimu inasema huyu tayari ameshajielewa. Ile kitendo cha kujielewa kwa imani kabisa, kwa uhakika. Hivi ukinyosha mkono wako hivi, nini kinatokea? Ni ukweli kila atakayenyosha mkono ishara zitatokea? Ni yule aliyekuwa na identity ndani, anajua kwamba ninanyosha, kuna mtu atapokea uponyaji, ndiye anaenda kupokea. Sasa tunapoenda kuhitimisha hili somo letu la vita vya rohoni, ni lazima ujijue uko wapi. Hello? Lazima ujijue uko katika ulimwengu wa roho. Ujitambue we ni nani. Kujitambua kwako ndio nguvu yako. Level ya kujitambua. Nikikuwekea mikono, yani ninachokijua mimi naweza nikakiongea hapa tano nusu saa nzima, na ndicho kitakachoachilia nguvu. Ukisoma kitabu cha Hesabu, kwa ajili ya muda wetu tutasoma, lakini tutaenda kusoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 13. Utaanza kusoma kuanzia mstari ule wa 32 au ukasome pote pale. Utakuta Mungu anaongea na Musa. Anaambia watume hawa watu sasa wakaipeleleze nchi. Wakaipeleleze nchi. Wakachukuliwa wale watu wakaenda kuipeleleza nchi. Wakachaguliwa pale. Ukisoma ile 13 kuanzia 1 utaona wanachaguliwa pale, kabila zile zinachaguliwa kwa ajili ya kwenda kuipeleleza nchi. Walipofika kwenye kuipeleleza nchi, kuna wengine waliyaona manefili, kiachana vitu vingine vyote walivyoviona, waliwaona majitu. Halafu akasema hivi, tulivyoyaona yale majitu sisi tukajiona kama papanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Point ile ni ngumu sana katika ulimwengu wa roho, kwamba walivyoenda wakaiona ile minefili mijitu iliyoshiba, walivyojiangalia wao wakajilinganisha, wakajiona ni mapanzi. Kitendo cha kujiona kwamba ni mapanzi, na wao ndivyo walivyokuwa, na manafili ndivyo walivyowaona. Yaani wewe ukijiona panzi, ndivyo hata mapepo yanavyokuona. Wangapi hapo wako tayari kwenda kupika vyakula vya wachawi huko usiku wa leo? Wanaweza kuja kukuchukua? Unaweza ukaenda ukawa unaota unakimbizwa, wewe ndio uliombeba mchawi. Kuna mtu hapa anaweza akafanya hiyo kazi? Wewe lakini unaweza ukafanya mara moja moja. Kwa nini? Unajitambuaje? Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Halafu sasa hapo ndipo maandiko yanapohitajika. Kwenye kujieleza hapo ndipo maandiko yanapo, kwamba ndani yangu mimi, unaponiona mimi ni hekalu la Roho Takatifu. Roho Bwana anakaa ndani yangu, madhabahu ya Mungu imeumbika ndani yangu. Yaani unavyoniona, huu mkono si wangu, ni wa Bwana. Kinywa sio changu, ni cha Bwana. Ufahamu sio wangu, ni wa Bwana. Miguu sio yangu, ni ya Bwana. Yaani unavyoniona hivi ni Bwana anaishi ndani yangu. Kwa hiyo kunikimbiza nikambebe mchawi ni sasa umembeba Yesu akambebe mchawi. Inawezekana?
Ni mambo ambayo unatakiwa unayatafakari, hayo ndio yanayoachilia nguvu ndani. Ndio unajikuta unaanza kuwa na ujasiri. Hata kuamka usiku naomba, unajisikia na ujasiri, unakuwa uko vizuri. Kwa sababu ya nini? Ya ule ujasiri. Haleluya. Juzi ile tupo kule mlimani kule usiku, giza pori, watu wamegawanyika, mwingine atafuta chaka la ndani, mwingine la kule, mwingine la kule, mwingine la kule, kila mtu amejichimbia anaomba usiku pori. Ukiwa kule lazima unajielewa pia. Hakuna umeme kule, haleluya. Hakuna taa, ni giza kwa giza. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ukienda huko kwenye pori, kama haujijui wewe ni nani, unaweza ukatoka unakimbia huko. Ukasikia chap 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 chap. Au kama mmeona clip yule jamaa aliyekuja amefurumusha huko, anakuja pale. Hasa kutwe na mtu amefurumusha huko ndo anaingia sasa mbio. Anakuja kutafuta msaada. Anashangaa kuja kutafuta msaada na unayetoa msaada umetangulia. Mchungaji. Kanzu inapepea hivi. Kapita nani? Vumbi la mchungaji. Aliyemkimbiza anataka kuombewa. Na si ndio hivyo, kuna watu wengine wanaogopa hata kulala peke yao. Na mtu mwingine hata kulala peke yake anashindwa. Kutembea usiku peke yake anashindwa. Akitembea hivi usiku anaanza kwanza kutengeneza picha zake. Hajielewi yeye. Yaani baada ya kuimarisha picha ya ndani, yeye ndo anaanza kutengeneza picha yake. Sasa Mungu wangu. Mpaka simba. Hafa anaanza kumwangalia, anaanza kutengeneza kichwa cha simba mwenyewe. Baadaye analiona kabisa hilo. Sasa Mungu wangu, Mungu wangu, anaanza analiona kabisa la pano, mama yangu, anaanza kukimbia. Amemtengeneza ye mwenyewe. Na kinachomfanya mkimbie yule kwa sababu gani? Ndani huko hakuna identity, utambulisho wa ndani ni dhaifu. Kwa hiyo unatishwa na vitu vya wapi? Vya nje. Iliwakuta hadi watendakazi wenza, watendakazi wangu. Siku moja tuko usiku tunamuombea mtu, yule mtu akasema, ndani yangu kuna nyoka, nipisheni nimtoe nyoka. Nipisheni mtoe nyoka. Nipisheni mtoe nyoka. Watu wote naona wako nyuma yangu. Waambia mtu mshikilie, mtu hataki kushika kule kwenye mdomo. Anaogopa, anajua sasa hizi nyoka ndo anafanya nini? Haleluya. Utambulisho. Sasa mimi kabidi nianze kucheka. Ambia sasa nyinyi mnaogopa nini? Yuko hapana baba, tuogopi. Hasa mlikuwa mko huko mbele. Sasa hizi wote mmekaa nyuma. Hapana tuogopi. Sasa njooni huko. Sawa baba. Mbona hamji? Wanaona kabisa ndio nyoka afanye nini? Anatoka. Nikamwambia sikilizeni, lazima ndani yenu huko muwe bold, huko ndani lazima muwe wakubwa ili msivyogope vya nje. Akasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wapi? Wa nje. Utambulisho lazima uwe nao. Na mapepo yanacheza tu na utambulisho wa watu. Kuja hapo ndio kumuombea, anaanza kusema kwani pale si anasemaga? Wajisumbua sana wewe mchungaji. Omba mpaka kesho kutwa. Alafu baada hapo sekunde 5 tu yanasemaje? Tunatoka. Yanaondoka. Yalichotaka kuua ni utambulisho wa huko ndani kwangu. Ili niseme ndio yale makanisa mengine wanachumba kile. Akishasema anasema jamani acheni tumpeleke kule, wanaenda kwenye nyuma kule. Asi hatuna nyuma, sisi tunamalizana hapa hapa.
Hapa hapa hamna chumba kile cha maututi. Sisi hapa hapa tutakoma hapa hapa. Jana wangu mmoja akawa anamuombea, akamwambia hebu ombeni, mimi kuna mtu naongea naye ofisini. Akafika pale, ile pepo liliwashinda tu kwa kukosa ujasiri wa watu. Amefika wa kwanza anataka kunyosha mkono, kwa naona niombea. Ha? Ha, maajabu, pepo linaongea hapa. Ha, maajabu na wewe. Ha! Jamaa akaondoka taratibu sana. Nakuja endelea. Akaondoka. Kaja sijui nani mwingine binti akaja sema wewe nenda kajitakase kwanza. Hata kama kutenda dhambi anaanza kukumbuka hata zile za kabla hajaokoka. Sasa labda ile anaondoka naye anaenda kufanya nini? Kujitakasa. Sasa niko naye kwenye gari huyo bwana anaondoka naye, anambia unajua kilichotokea nini? Kaambia akasema unajua ile pepo ule unasema tukemee pale. Nimeondoka muda ule ule. Kwa nini? Ndio anasimulia. Anasema nataka kunyosha tu hivi mkono. Ndio nilijiona mimi ndio mkubwa kuliko wenzangu. Ile nanyosha anasema na wewe. Ikaacha. Ya vituko vingi sana. Na Suria anambia wanataka kuomba sasa nyi wote nyinyi, pepo linawaambia wale wote. Nyi wote nyinyi watoto mnaonyonya. Labda muite Myamba mwenye. Nyinyi mnanyonya kabisa na nyinyi mnataka kuninyoshia mkono. Wale wote waliokuwepo pale utambulisho wao ndani unafanya nini? Wanajiona kweli ni watoto wanaonyonya, kumbe ndani yao wamebeba nguvu. Utaenda sehemu, nisikie vizuri leo. Utaenda sehemu wewe ndio utakuwa mchungaji. Usije ukasema bwana mimi hamna. Utaenda sehemu wewe hapa si unaombewa, unaenda sehemu kuna giza, wewe ndio unaonekana mchungaji. Alafu anakuambia bwana, oh afadhali mchungaji amekuja. Yaani unafika basi afadhali mchungaji amekuja. Anambia huyu hapa bwana tusaidie tuombe. Hey. Ndio tutaona sikio unaifanyia hivi mapepo. Ni mapepo. Hapo mapepo anakuambia ishara msalaba haitoshi. Tunataka kuona unasema nini hapo. Ndio wale wengine wanakemea mapepo Nifika mwisho sasa anaanza kulisikiza pepo. Nimeambia mkitaka nitoke kaeni huku, wote wanakuja. Nimesema kaeni huku rudini, wote wanarudi. Mmepoteza nini? Utambulisho umepotea ndani, wewe tena hautambuliwi. Yaani umo ndani huoni kama una power. Utambulisho wako ndio nguvu yako. Na mimi nasema kama mnataka nitoke shikeni sikio, unakuta mtumishi naye kashika sikio. Sijasema hilo. Oh. Tunakuwa kama wale mataifa ambao wanaambiwa na mapepo kanunue pete. Hamjasikia kule wanasema wanaenda kununua pete. Ambieni nikae hapa mkanunulie mi pepo pete. Pete gani ya gold? Watu wenyewe hata mlo haupo. Wanaenda kuuza kiwanja kununua pete ya gold wakamvisha mtu mwenye mapepo. Ogopa sana kukosa utambulisho. Unakuwa kama mtoto mchanga. Hujielewi elewi. Haleluya. Haleluya. Hivi wewe ni nani? Ni hekalu? Roho Mtakatifu anaishi wapi? Kinywa chako ni kinywa cha nani? Ukitamka, unalielewa hilo? Ukifunga, ukifungulia. Tujaribu hapa kweli. Nataka hiyo nguvu ianze kuzaliwa ndani yako leo. Kuanzia leo wewe sio mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Kinywa chako kimebeba uzima kwa jina la Yesu. Kinywa chako kimebeba mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe si wa kawaida kwa jina la Yesu. Mazingira yanasubiria useme nini ili itokee kwa jina la Yesu. Ndani yako kuna uzima kwa ajili yako na kwa wengine. Umezibeba hatima zako na hatima za wengine. Unayo power ya kuamuru vitu na vikatokea. Wewe si wa kawaida kwa jina la Yesu. Anga na lielewe, mbingu na ielewe, kuzimu na ielewe kwamba wewe sio wa kawaida. Kuanzia leo wewe sio wa kawaida. Unaweza kusimama kwa miguu yako.
Nisikie nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa hiki ulichofundishwa leo, kuna mapepo yamekosa tena pa kushikilia kwako. Na nataka ukishafuatisha haya ninayoongea, ukifika nyumbani kwako nataka uanze kuongea. Sasa mimi si wa kawaida. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimezibeba nguvu za Mungu. Nyi mapepo eleweni, kuzimu eleweni, anga eleweni, pote muelewe ya kwamba mimi si wa kawaida. Ninapokanyaga mbingu zimenipa. Ninapotembea anga linaelewa. Nataka uanze kujiongelesha hivyo kuanzia saa hizi ili kugenerate ile power ndani yako. Haleluya. Alafu kuna baadhi ya mapepo yanaanza kuondoka ndani yako. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, mimi si wa kawaida. Kwa jina la Yesu, mimi nimebeba mamlaka. Nimebeba mamlaka.
Nimebeba mamlaka.
Enyi mapepo, sikieni hili.
Enyi mapepo, sikieni hili.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ndani yangu zipo chemchem za uzima.
Ndani yangu Ziko chemchem za uzima.
Ndani yangu ipo nguvu.
Ndani yangu Iko nguvu.
Ndani yangu upo ushindi.
Ndani yangu Upo ushindi.
Enyi mapepo, enyi nguvu za giza, kuanzia leo lijueni hilo kwa jina la Yesu.
Jueni hilo Jina la Yesu.
Mimi ni mshindi na zaidi ya washindi.
Zaidi ya washindi.
Enyi magonjwa, mmekosea.
Enyi magonjwa, mmekosea.
Hii sio nyumba yenu.
Hii sio nyumba yenu.
Hapa sio mahali penu.
Hapa si mahali penu.
Hili sio pango lenu.
Hili sio pango lenu.
Mimi ni hekalu la Mungu aliye juu.
Mimi ni hekalu La Mungu aliye juu.
Mbingu ziko ndani yangu.
Mbingu ziko ndani yangu.
Uzima unazaliwa ndani yangu.
Uzima unazaliwa ndani yangu.
Uzima unaanzia ndani yangu.
Uzima unaanzia ndani yangu.
Ewe damu, sikia neno la Bwana kutoka kwenye kinywa changu.
Ewe damu, sikia neno la Bwana Kutoka kwenye kinywa changu.
Pokea uzima.
Pokea uzima.
Pokea uzima.
Pokea uzima.
Pokea uzima.
Pokea uzima.
Ewe figo, sikia neno hili kwa jina la Yesu.
Ewe figo, sikia neno hili Kwa jina la Yesu.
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 Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Mimi ni salama.
Mimi ni salama.
Wewe figo, ninakutabiria, wewe ni mzima.
Wewe figo, ninakutabiria, Wewe ni mzima.
Wewe ni mzima.
Wewe ni mzima.
Ewe ini, wewe ni mzima.
Ewe ini, Wewe ni mzima.
Ewe tumbo, wewe ni mzima.
Ewe tumbo, Wewe ni mzima.
Ewe ufahamu, wewe ni mzima.
Ewe ufahamu, Wewe ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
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 Mimi si wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi si wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi si wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mikono yangu ni mikono ya Bwana.
Mikono yangu Mikono ya Bwana.
Mikono yangu ni mikono ya Bwana.
Mikono yangu Mikono ya Bwana.
Imebeba nguvu.
Imebeba nguvu.
Imebeba upako.
Imebeba upako.
Imebeba nguvu.
Imebeba nguvu.
Imebeba upako.
Imebeba upako.
Kwa jina la Yesu.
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 Kuanzia leo, kuanzia leo, mimi si wa kawaida.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mimi sio wa kawaida.
Enyi mapepo, hamna nafasi tena.
Enyi mapepo, hamna nafasi tena.
Enyi wachawi, hamna nafasi tena.
Enyi wachawi, hamna nafasi tena.
Enyi miungu, hamna nafasi tena.
Enyi miungu, hamna nafasi tena.
Kwa jina la Yesu.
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 Kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Ipo nguvu inazaliwa ndani yako. Ipo nguvu inazaliwa ndani yako. Kuna nguvu inaingia ndani yako. Kuna nguvu inaingia ndani yako. Roho Mtakatifu, naomba nguvu zako sasa zidhihirike. Roho Mtakatifu, dhihirika, dhihirika, dhihirika kwa moto, kwa moto. Raba sakarababasaya. Rikantama mayanda ramakoria. Ramakaya ramakoria ramama. Rikabosaya ramakaria. Taramakara babosaya. Power, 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 power. In the mighty name of Jesus. Riakakakababa. Taramakari andorobosa. Rikandaramakoria andorobosa. Ramakanderebosa yakaya.
Ramakatekeke. Power, power, power. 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 Power, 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 power. Oh, rakakaka, gagaka, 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 gagaka. Power, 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 power. Receive, receive. Pokea, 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 pokea. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Power, power, power. Power, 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 power. Power, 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 power. Power, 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 power. Power, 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 power. Ah! Power, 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 power. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Power, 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 power. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I release power. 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 In the mighty name of Jesus. Power, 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 power. Receive, receive, receive. Power, power, power. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We magnify your name, Jesus. That power. In the mighty name of Jesus, that power. That power. That power. In Jesus' name, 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 in Jesus' name. That power, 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 power. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. In Jesus' name, in Jesus' name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That anointing, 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 anointing. Shangilie Bwana Yesu.